Mbadala ya kumzuia asikate miti ni sawa sana kutwanga maji kupikia.
Natamani nikufuate, Nitakufuata vipi?
Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana na tukatumia teknolojia hii, ni teknolojia rahisi ambayo kila mtu kijijini anaweza akaitumia.
Please baby, I don't know. Sema, Please baby, I don't know. Nakwagala sheri wange, kipi mama kinachokusumbua?
Zipo njia mbalimbali zinazoweza kumfanya mwananchi wa kawaida akautumia mkaa huu. Kwa pamoja tukishirikiana kuwaonyesha wananchi ubora wa mkaa huu,
Nieleze baby, ili nikupe mami.
wote wakaamua kuutumia mkaa huu.
Sema basi anayekuzuzua, nieleze baby, nami ni mwige muni, nami najua ni wewe tu uliye moyoni mwangu, kwenye shida na raha, usinimwage, usiniache.
Kama nilivyoeleza toka awali, kwa kutumia maganda ya karanga tunaweza tukapata mkaa huu. Vumbi la mbao tunaweza tukapata mkaa huu, majani, uchafu, makaratasi ya kila uchafu wa kila aina unaoweza kukauka na kutoa moto.
Naona raha, naona raha, naona, naona raha, naona na kisu na filigita.
Kwa teknolojia hii tunaweza tukatengeneza mkaa unaozalishwa kwa njia hii, ndio maana tunauita mkaa mbadala.
Natamani nikuone, sijui nitakuona vipi?
Kwa hiyo kwa mtu yeyote atakayeweza kuona,
Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi?
basi amshirikishe mwenzie mwenye uwezo ili tuweze kusaidiana kutengeneza mkaa.
Please baby, I don't know.
Huu ni ubunifu wangu niliofanya kuboresha mashine nyingi kama mnavyoziona hapa.
Sema, sema, sema. Please baby, I don't know.
Hizi ni mashine mbalimbali ambazo zote kwa pamoja zinatumika katika utengenezaji wa mkaa koa. Hii ni mashine inayotumika kuchanganyia unga
Ukitaka uje ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika, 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 ukitaka twende Somalia, ukitaka uje Nairobi pia, ukitaka twende Kampala pia, uje Bujumbura, ukitaka twende Komoro pia, ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika,
wa maganda ya karanga na gundi kwa ajili ya kupata mkaa. Na hii ni mashine inayotumika kwa ajili ya kubana mkaa. Unga ule ukishachanganywa na maganda ya karanga, basi ule mchanganyiko wake huingizwa kwenye mashine hii na kutoa kwa ajili ya kuweka compression, kuweka ugumu na kutengeneza mkaa. Mashine hii pia hutumika kutengeneza mkaa wa duara. Mkaa wa duara hutokana katika boksi hili na kubanwa kwa jeki kubwa kwa mgandamizo mkubwa.
Nigeria,
Mkaa wa pembeni unatoka katika boksi hili. Moja ya mkaa wa duara ndio huo uliouona ukiwa unafanyiwa kazi katika kupikia. Mkaa huu ni wa duara uliotokana na mgandamizo. Ni mkaa imara, huwezi kuamini kama ni mkaa uliotokana na maganda ya karanga. Hata usafirishaji wake hauwezi ukavunjika ukawa vipande vipande. Kwa hiyo ni mkaa imara.
Tamani nikuone,
Hayo unayoyaona mbele ni maganda ya karanga ambayo kwa njia mojawapo ni uchafu, ulitakiwa kuchomwa moto na kuteketezwa, lakini sasa imegeuka kuwa malighafi.
natamani nitakufuata
Kwa hiyo pia hii ni kuongeza thamani ya zao la karanga. Tunaweza kufanya hivi katika mazao yote, kwenye mpunga.
moyo wangu uende nao,
Mpunga kuanzia majani yake yale yanayobaki shambani yanaweza yakatoa maganda mkaa.
moyo wangu nilivyo,
Majani baada ya kukoboa lile vumbi la mpunga.
msela,
Hii pia ni mashine inayotumika kusaga
naogopa
majani ya maganda ya karanga kwa ajili ya kupata unga na kupeleka mbio mbio, nikiwa na imani kwamba teknolojia hii yote nimeshakufundisha, na hii ninayokupa hivi sasa ni picha tu,
miujiza naona
nikikupa kwa ufupi na kwa haraka baada ya kukuonyesha matokeo ya moto, lakini ninarudi nyuma kukuonyesha ule mkaa umetokana na njia gani. Mkaa ule pale tumeona pale hauna moshi, ni mkaa bora kwa matumizi ya nyumbani. Lakini process hizi zifuatazo, hili ni jiko, hili ni tanuri ambalo linatumika kuyachoma maganda ya karanga na kuondoa moshi wote, kuondoa kaboni yote na kufanya mkaa kuwa hauna moshi.
kipi mama ili nikupe mami,
Tukishirikiana na viongozi mbalimbali, teknolojia hii kuna uwezekano mkubwa wa kuisambaza vijijini kwa kutengeneza majiko rahisi ya gharama nafuu na kutengeneza mradi ambao utasababishwa, mradi ambao hakika ni mradi ambao utakuwa ni mradi bora wa mazingira.
uliye kwenye shida na usinimwage,
Naomba viongozi wa serikali wanisaidie. Mimi naitwa Leonard Gabriel Kishoka.
na kisu
Address yangu ni 07, namba yangu ya simu ni 0754431522.
0754 43 15 22 au 0786 43 15 23. Email address yangu ni kwa herufi ndogo Leonard Kushoka, haina backspace katikati, @yahoo.com.
Ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika,
Leonard Kushoka @yahoo.com, herufi zote ndogo, au Leon Kushoka haina backspace @gmail,
ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika, ukitaka twende
Leon Kushoka. Pia ukitaka kunipata zaidi, ukiingia kwenye Google ukisearch neno Tabora Investment, ukilitafuta neno la Kushoka kwenye Google, unapo Google ukitafuta Kushoka kwenye Tabora Investment utapata maelezo yangu kamili. Kampuni yangu inaitwa Kuja na Kushoka Tools Manufacture. Kwa hiyo ukiingia katika Tabora Investment na ukasearch neno Kushoka utapata kila kitu kinachohusiana na mimi. Asante sana kwa kunisikiliza. Nashukuru kwa kutumia muda wako kuangalia kazi ambayo nategemea tukishirikiana italeta faida kubwa. Kitaaluma mimi ni fundi mbunifu ninayetengeneza mashine mbalimbali. Mashine hizi unazoziona zote nimezitengeneza mwenyewe. Hii ni mashine ya kumenyea karanga ambayo matokeo yake ndio huo moto unaoona. Kwa hiyo ninatengeneza mashine mbalimbali. Kiwanda changu kiko Tabora na kwa sasa niko Dodoma Mvumi. Haya yote ni matokeo ya kazi zangu. Ninaomba tusaidiane kuitumia teknolojia hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Nipende mimsela, mimsela, usiniache.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Kukuacha naweza, naogopa nitajumiza, ndo maana nafanya miujiza moyoni, usije niumiza. Naona raha, naona raha, naona mwenzenu raha, naona na kisu na filigita.
Unasemaje kuhusu moto hii bwana Ima? Ukilinganisha na mkaa wa kawaida,
Tamani nikuone, sijui takuona vipi, natamani nikufuate, sijui takufuata vipi.
uko sawa. Huu ni mkali kuliko mkaa mwingine.
Please baby I don't know. Sema, sema, sema. Please baby I don't know.
Asante.
Nakwagala sheri wange. Kipi mama kinachokusumbua?
Huu moto ni mkali, mkali sana, una joto kali mno na ni moto unaodumu kwa muda mrefu kwa matumizi.
Nieleze baby, ili nikupe mami. Sema basi anayekuzuzua.
Ni moto mkali kwa kweli, ni moto mkali.
Nieleze baby, nami ni mwige muni, nami najua ni wewe tu uliye moyoni mwangu, kwenye shida na raha, usinimwage, usiniache.
I think it's good results now. Asante kwa kunisikiliza.
Naona raha, naona raha, naona, naona raha, naona na kisu na filigita.
Sogeza karibu, utaungua. Moto ni mkali sana, una joto kali, unadumu kwa muda mrefu, unawahi kuivisha.
Tamani nikuone, sijui takuona vipi, natamani nikufuate, sijui takufuata vipi.
Ni mkaa unaotokana na maganda ya karanga.
Please baby I don't know.
Ukitaka kujua mengi zaidi nipigie simu kwa 0754 4315 22, 0754 43 15 22 au 0786 43 15 23, 0786 43 15 23.
Sema, sema, sema. Please baby I don't know. Nakwagala sheri wange. Ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, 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 ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Somalia, ukitaka uje Afrika, ukitaka twende
The good results for peanut shell charcoal. Maganda ya karanga ambayo yanahitajika kuchomwa kwa ajili ya kutoa carbon, na huku tunakoenda ni majiko ambayo yanatumika kwa ajili ya kuondoa carbon. Majiko haya nimeyabuni mimi mwenyewe,
Bujumbura, ukitaka twende Komoro pia,
na uzuri wa majiko haya hayatumii kuni, yanatumia maganda ya karanga kwa kuchoma maganda ya
ukitaka twende
Sasa nani Eliki, inachukua muda gani kuivisha maganda yakishaingia kwenye nani? Kwenye pipa?
Nitakufuata vipi? Please baby, I don't know. Sema, sema, sema. Please baby, I don't know. Nakwagala sheri wange. Natamani mimi nikupe moyo wangu.
Bado unatumia kuni chache, maganda mengi.
Unikiss niridhike moyo wangu powe nao kama nilivyo, nipende mimsela.
Maganda haya huchukuliwa.
Mimsela, usiniache kukuacha naweza, naogopa nitajumiza, ndio maana nafanya miujiza moyoni usije niumiza. Naona raha, naona raha, naona mwenzenu raha, naona na kisu na filigita. Tamani nikuone, sijui takuona vipi, natamani nikufuate, sijui takufuata vipi.
Utengenezaji wa mkaa unapatikana kutokana na prosesi ifuatayo.
Nieleze baby.
Hii ya karanga. Maganda ya karanga ndio yanayotumika kutengenezea mkaa na kupeleka uone majiko yanayotumika kwa ajili ya kuondoa moshi unaotokana na maganda ya karanga ili kupata mkaa safi.
Please baby, I don't know.
Jiko hutumika kuchoma maganda ya karanga kwa ajili ya kuondoa carbon au moshi utokanao na maganda ya karanga.
Ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika, ukitaka twende Amerika, ukitaka uje Afrika,
Maganda haya ya karanga yaliyo tayari yanapochukuliwa kuwekwa katika pipa hizi na kufunikwa.
ukitaka uje
Baada ya kufunikwa, huingizwa katika jiko. Majiko haya pia hutumia maganda ya karanga kwa ajili ya kuyachoma. Hatutumii kuni, tunatumia maganda ya karanga.
Nigeria.
Na haya ni maganda ya karanga yaliyo tayari baada ya kuchomwa. Hem, njoo nifungulie hapa mifuko hii.
Natamani nikuone, sijui nitakuona vipi. Natamani nikufuate, sijui nitakufuata vipi.
Jiko hili hutumia maganda ya karanga na kuni kidogo kwa ajili ya
Please baby, Sema, sema, sema. Please baby, I don't know. Nakwagala sheri wange. Natamani mimi nikupe moyo wangu uende nao.
Haya ni maganda ya karanga yaliyoanikwa tayari kwa ajili ya kusaga kupata unga utakaotumika katika mchanganyo kwa ajili ya kupata mkaa. Maganda haya yanaanikwa kutokana na kwamba yanapotoka katika jiko mengine huwa yameshika moto, hivyo yanazimwa ule moto na maji. Kwa hiyo tunayaanika ili tuweze kusaga. Yanaposagwa na kupatikana unga, unga ule ndio hutumika katika kuuchanganya na kuuingiza katika mashine maalum ambayo Kutengeneza mkaa. Mashine hii hutumika kwa ajili ya kusaga unga wa mkaa, maganda ya karanga kupata unga ambao unga huo ukichanganywa na gundi ya aina yoyote na kuingizwa katika mashine, mkaa maalum hupatikana. Maganda tuliyoyaona baada ya kuchomwa husagwa na kuwa unga kama huu hapa. Unga huu ni unga ambao unatokana na maganda ya karanga, na hivyo unga huu ukichanganywa na mchanganyiko wa gundi, gundi inayotokana na miogo ambayo baadaye nitakuonyesha miogo hiyo, na muogo huo hupikwa uji. Ni mabaki ya miogo iliyokatakatwa kwa ajili ya kutayarisha uji ambao hutengenezwa kwa mchanganyiko na unga wa maganda ya karanga. Hapo ndipo tunapopata kuingiza kwenye mashine na miogo tunayotumia ni miogo ambayo haitumiki kwa matumizi ya binadamu. Vipande vya miogo vinavyotumika ni kama hivi hapa. Hivi ni vipande vya miogo ambavyo ndivyo vinavyotumika kwa ajili ya kukatakata, kuanika na kusagwa kwa ajili ya kupata unga ambao hupikwa uji na kupata gundi inayotumika kutengeneza mkaa. Uji hupikwa kwa lesho maalum, kwa kipimo maalum, na hupatikana uji ambao hutumika kama gundi. Gundi hiyo huchanganywa na unga wa muhogo na mchanganyiko wake uliochanganywa ukiingizwa katika mashine maalum ambayo inaweka mgandamizo kwa ajili ya upatikanaji wa mkaa.